Société civile congolaise, na mimi nina représente société civile ya groupement Basimukuma Nord, mais pia mu coordination yetu ya nouvelle société civile congolaise ya secteur, tena niko membre mule. Ndio maana kusimama hapa, labda mnaweza sema kwa nini asimame mu groupement ingine ni na ni wa groupement ya Basimukuma? Hapana, maana pote ninaweza simama kwa sababu nina ile nguvu ya kusimama na kusema. Kitu kimoja nataka kusema ni kwamba sisi kama vile société civile tunashukuru sana processus ambayo tunafikia leo, ambayo serikali imefanya, sababu ni kitu cha kufurahisha tena sana zaidi kuona kitu ambacho watu hawakutarajia na hawakufikiria mawazo yao kimefanyika na kila mtu ameshuhudia. Hizo ni shukurani ambazo nakwenda kutoa kwa gouvernement ambayo ilifanya processus pamoja na ngazi husika ambazo ziko hapa kwa sasa. Ile ni shukurani zangu za kwanza kwa ngambo ya gouvernement. Pia nitakwenda kuambia raia hivi, mu nchi zingine raia ndio anakuwaka anere wa kwanza, hapana yule ambaye mnajua anaajiriwa na gouvernement, analipiwa, iko na numéro matricule. Kila mtu anapaswa kuwa mjasusi au ANR wa kijiji chake au wa nchi yake kwa jumla. Ni kutaka kusema nini? Na waomba wa mama, wa baba, vijana wenzangu, najua kwamba mmeona watu ambao wameonyeshwa hapa. Wale watu ni watenda mabaya, sivyo? Na ikiwa ni watenda mabaya, ni sisi ndio tuliwaweka, ni sisi ndio tuliwaweka, hatukutaka kudénoncer. Mais nilitaka kusema kwamba kila raia mwenye kuwa hapa, baba, mama, kaka, ajisikie huru kwamba kwa yeye kuwa na usalama na kuku yake na mbuzi yake na watoto wake, adénonce yule ambaye anajua anashikilia silaha nyuma ya sheria. Anaweza kuwa ni mtoto wako, muanzie mashauri, baba, panda na silaha yako au beba mboko ku gouvernement, utoshe hapo, sababu wakati wanakuja mkamata na wewe kuku yako wataikule huko. Kwa hiyo jambo la msingi ninaweza achia raia ni kwamba tuwe wazi kuwa na pana habari za hawa wandugu wetu watenda mabaya. Ikiwa tunaibiwa mabarabara kwenda Uvira Baraka, ni hawa ndio wanatuiba, na wanaiba wanani, hawana huruma, wanakuiba tena we baba yao na mama yao na kaka yao. Kumbe tusiwe na ile roho mgumu ya kuwachunga, tuwapatie ngazi husika ili waweze kutusaidia. Asante, nashukuru na nimekomea hapa.
Jambo bwana Kapita.
Jambo sana.
Ndio tunajua wewe ni kapita, unaweza kujitambulisha wewe ni kapita wa kijiji gani na kwa nini tunaona hapa watu ni wengi, kuna nini na furaha gani ambayo unayokuwa nayo moyoni mwako hapa?
Sawa sawa, mimi kwa jina
Sauti.
naitwa Mwibelecha Heshima Nundu, ndio jina langu. Mimi ni kapita wa kijiji cha Nundu, Kenya Marke na Kenya Plage, mimi ndio naangalia hapo kote. Mimi na furaha sana kuona baba zangu wa ndugu zangu kutoka yulu kuja kusensibiliser watu huku. Ilikuwa shamra shamra ya kabambi sana, kwa sababu hapo huku kwetu chini kuna wizi wengi, wanaiba na masilaha, na wakakuja kusensibiliser watu kama waache huyo bwizi, kama wanapenda kazi ya jeshi waingie mjeshi, na kama hawapendi waache silaha chini, waachie wenyewe wanapenda hiyo kazi. Hiyo ni furaha kubwa yenye tulikuwa nayo hapa kwetu Nundu, na kama unaona watu shamra shamra, ili kutukua furaha sana. Hatukuwa tunawazia kama watu wanaweza kufika huku kwetu chini na wanaungana na FARDC ya taifa, lakini ni furaha kubwa sana kwetu.
Asante sana.
Na
Unaona ubiwa kwani ngosha. Ndio.
Leo
Jambo dada.
Yaani useme gisi unafurahia.
Tunaona mko hapa, watu ni wengi sana. Je, ni nini ambacho kipo hapa kabisa na nini ambacho kimewapa furaha nyinyi kama vile raia wa Nundu?
Kitu ambao kiko hapa tunashangaa sana, kuna mshangao mkubwa kuona wagarso wa mwingine wanasumbua watu kuwaiba usiku mchana, watu wakienda kwenye mashamba wanaharibisha sana vitu vingi, wanatuiba mambuzi, makuku, mavazi huko kumashamba wanatubaka ovyo, na ndio maana tunakasirika sana. Hivi mlifanya kitendo kizuri tena, mwadibishe sana na muendelee kukamata wengine watu kama vile. Tunasema asante, Mungu awabariki na muendelee kukamata hatua ya kukamata wamwizi wote, kwa sababu tunabakia maskini kwa sababu ya wamwizi.
Wewe simama tu bie.
Mtu unatia kitu kyako na kia nyang'anyi, unatia duka yako wanakia kuiba usiku, unabakia maskini na japokuwa ulikuwa na vitu vingi. Mambuzi wanatubeba kila kitu munyumba wanatubebaka bale bamwizi, kwenda kuangalia sasa ni batoto ba mwingine. Kumbe kwa hiyo muwafanyishe funzo na wengine waonee hapa hapa. Wale wengine wako pembeni wanatuiba usiku na mchana, nawe iwe funzo kwa hao wa vijana ambao wako hapa.
Sasa waliowashika ni wanani?
Waliowashika ni serikali.
Ndiyo. Serikali.
Ndio.
Haya. Jambo dada.
Serikali.
Bonjour bandeko, eza oyo nde bamiyibi ba oyo bazo kotia mobulu na kati ya mboka. Oyo azali moyibi parmi bamiyibi oyo ba voleur armé oyo bazo koboma bato, bazo koyiba bato na nzela oyo ezo kouta Uvira kokende ti Baraka. Oyo nde mokonzi na bango, ye nde chef de groupe oyo tokokende kotuna kombo na ye. Jambo. Jambo. Jina lako nani? Sauti. Jina lako nani?
Elocho.
Elocho. Wewe ni kijana wa wapi?
Kijana wa Mtenda.
Wa wapi?
Mtenda.
Mtenda ndio wapi?
Milima ya hapa yule.
Milima yapo yulu. Ndio wewe ndugu Elocho, wewe ni mmoja wapo wale wezi ambao walikuwa wakisumbua watu katika njia ya kutoka Baraka kwenda Uvira. Je, unaweza kusema nini leo sasa uko katika mikononi mwa raia kwa sababu majimaji ya Mtetezi wamekushika? Unaweza kusema nini na kwa nini ulikuwa mwizi wa kuiba na silaha?
Mimi siko mwizi.
Uko nani?
Mimi nilishikwa tu, lakini mimi siko mwizi hapa.
Kwa ina maana wewe hauna silaha.
Mimi sikuiba hapana.
Ina maana wewe hauna silaha.
Mimi hapana.
Haya, asante. Jambo. Unaitwa nani?
Yatanga.
Pandisha sauti, unaitwa nani?
Yatanga.
Biatanga, ni kijana wa wapi?
Bululama.
Ndugu Biatanga, kwa nini leo uko hapa?
Nilitembea na wizi.
Ulitembea na wizi.
Wenye walishikwa sasa ni wizi.
Ulitembea na wizi kwenye ulishikwa kwamba na wizi. Kwani wewe sio mwizi?
Mie hapana, sio mwizi.
Unafanya kazi gani?
Mie niko alima,
Na kwa uko nani?
niko jeshi
Uko jeshi. Wa serikali, wa jeshi gani? Unaongozwa na nani?
kwa Yoro.
Wa Yorgo. Na kwa nini umejikuta hapa?
Mie nilisindikiza vingine viongozi, kumbe ni wizi.
Ulisindikiza wengine viongozi kama kumbe ni wezi, kama vile kiongozi nani ambaye uliyemsindikiza?
Ndo huyu mwenyewe anaonekana hapa aseme Elote.
Huyu Elocho. Sasa ndugu Biatanga, wewe unasema kwamba ulitembea na wezi ila wewe sio mwizi. Je, kwa nini hawakushika vijana wengine ambao walikuwa wakipita barabarani wanakuja kuanguka tu kwako wewe?
Basi nilikuwa kutanisha naye yuko na wengine chama yake, akasema ase ni viongozi. Mie singelikatala silaha yake kumsindikiza kwa sababu sina zile nguvu.
Sasa ulikuwa unamsindikiza mkienda wapi?
Alisema aseme tutaenda salimiana.
Kaenda salimiana. Jambo.
Jambo sana.
Wewe unaitwa nani? Nani?
Bananiita Bita.
Bita. Bita, wewe umeshikwa pamoja na kwamba wewe ni mwizi na unaiba na silaha. Unaweza kutuambia nini? Kwa nini ulikuwa unaiba na silaha?
Mimi siibaki.
Wewe uibaki, wewe unafanyaga nini?
Ulimi.
Wewe unakuwa milima. Kwani ni wapi?
Niko hapa Mtenda.
Hapa wapi?
Mtenda.
Mtenda. Sasa kwa nini leo umeshikwa hapa na unasema kwamba wewe uibaki?
Nilishikwa hapa juu tulishindikiza baizi.
Ulijua mlisindikiza ba mwizi. Je, ulipowasindikiza wewe kujua kama wewe ni mwizi?
Hapana.
Unajua kama wanaotembea na wezi ni wezi?
Juu vilikuwaka vile juu
Silaha yako iko wapi? Silaha yako iko wapi?
Silaha yangu? Sina silaha.
Hauna silaha. Jambo. Leo kwa sasa kwa nini umejikuta hapa? Una miaka mingapi? Una miaka 20, venta. Haya, kwa nini umejikuta hapa leo? Unaitwa nani?
Mie niletwa na viongozi nikamatiwa.
Umekamatwa na viongozi?
Viongozi wamenikamata sasa nimshindikize kwenye wenzao wako waende ongee
Waende uongea wapi?
na wazee pale.
Ndiyo.
Kwenda kufika pale sasa ndo
Sasa arme yako iko wapi? Kwa nini hawakushika na silaha?
sina arme mimi.
Hawakushikwa na silaha?
Hapana.
Je, tukioneshwa hayo?
Silaha ni sawa.
Ndiyo.
Siko silaha hata kidogo moja, siko na silaha.
Jambo. Tuangalie huko kwenye mic, kwenye kamera. Ulisema jina lako ni nani?
Mimi ndio Bita.
Bita. Ndiyo ndugu Bita, silaha yako umeacha wapi?
Silaha yangu balikamata jana
Bali kamata jana wa nani?
na Maimai.
Wa Maimai wa nani ndio walikamata?
Maimai ya Eboela Mtetezi.
Sasa ndugu Bita, kwa nini ulikuwa na silaha ambayo ulikuwa unatumika kwa kuiba?
Mie sikukuwa naiba, lakini mie nilitosha tu safari kunyumba.
Ulikuwa unafanya nini?
Mie kufika pale kwa mzee Locho sikuwa najua kama iko na dossier. Tukasikia tu wageni viko pale mwingine, yeye Locho akaniambia aseme ni mshindikize. Tu yeye ni mwenye mwingine, mie sikuwa najua kama nitakamatiwa kule, nikamaanisha kama mie ni mshindikize. Sio kufika kule kaenda kamatiwa.
Sauti. Yaani mzee Locho ndio mwizi.
Yeye ndo mwizi kwa juu, mie sijue kwenye madosie yake huko kwake. Mie kwetu Rurambo. Basi mimi mtu wa Rurambo nitajua madosie hapa mwingine ya Elocho.
Yango bandeko bato oyo bakangami lelo nde bamiyibi baza au nombre ya 5 oyo General Ebuela Mtetezi ya Maimai FPDC akangi bango mpo na koluka kimia na tronçon oyo ezokouta Baraka kokende Uvira. Tozo kokende toujours kosolola na population ya awa bisika tozali mpo toyoka esengo nini baza nango na ntango General Ebuela Mtetezi akangaki bato oyo. Jambo mama.
Jambo sana.
Habari yako?
Nzuri.
Ndiyo dada, tunaona upo hapa, ni furaha gani ambayo unayokuwa nayo moyoni mwako?
Furahi mimi niko nayo ni juu mimi naona be walikuwa wanatutesa ndio wanakamatiwa.
Ndiyo.
Juu sie watu tulikuwa tushateseka sana munjia kwenda Uvira, utakuta wanakia wapora vyote mlikuwa nao kani makuta zote bana bapora. Na hicho kabisa kilinifurahisha sana.
Wanani ndio waliwashika?
Wa Maimai.
Wamaimai wa nani?
Wa serikali.
Unaweza kuwa na message gani kwa General Ebuela ambaye aliyotuma vijana wake kuja kuwashika?
Namwambia courage sana na aendeleshe kazi, asikate tamaa na Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Okay.